Anauliza swali Muislamu, je, tunaruhusiwa kuswali salon tunapofanya kazi? Maana kuna mapicha ukutani, mfano salon za kike na za kiume. Haipendezi, haipendezi kusali katika hiyo salon. Nenda ukasali sehemu hakuna mapicha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaripia, akasema malaika waingii kwenye nyumba kuna picha au mbwa. Bila shaka hapa ni picha ya kutundikwa. Picha ya kutundikwa ni makosa kabisa, walikubaliana ulama wote. Hata hizi za fotografia ukiitundika ndani ni makosa. Sijui alima aliwahi kuijuzisha hiyo, na Sheikh Al-Albani kuna mfano wa nguvu sana katika pointi hii. Anasema watu wenye wanaruhusu picha za fotografia tunawauliza, je, ikitundikwa kwenye kibambazi ni ruhusa au sio ruhusa? Bila shaka utasema kama si ruhusa. Kwa hiyo ikiwa kama umekataa isitundikwe, inakuwa vipo ifarikishe na picha za kawaida, picha za mkono. Huu ni mfano mkubwa sana wa nguvu ambao umetaka kunimilisha kuona uharamu wa picha, lakini nikaja kugundua tu ni makruhu hizi za fotografia au za video zisikaziwi sana kama gisi tunaona baadhi ya watu wanazikazia, kwa sababu taumu biha albalwa, ni vitu ambavyo vimeshamiri na usaidizi kwavyo ni mwingi, na katika kawaida za usul fiqhi, kitu ambacho kimehitajika sana kwenye jamii kinarahisishwa. Kwa hiyo tukufu Islam, kusali kwenye nyumba pako mapicha yametundikwa ni jambo alipendezi. Mtu akipata mbadala sehemu nyingine ya kusalia ndio vizuri, aende kusalia sehemu hakuna picha. Wa ila ikiwa kama hakupata sehemu, amelazimika kusali katika hiyo nyumba, sala waiachaji, sali hivyo hivyo na inakubaliwa inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali kwenye Kaaba pako masanamu, anasali kwenye Kaaba pako masanamu, na masanamu ni mabaya kuliko picha. Na Mtume hakufanya hivyo ikhtiyaran, kwa kuchagua. Alikuwa hana uwezo wa kutoa yale masanamu na imelazimika kusali kwenye Kaaba. Kwa hiyo na wewe ukienda sehemu pako mapicha au kwenye salo yenu, unaweza ukayaondoa au ukaenda kusali jirani au kwenda mtembelea kafiri ndugu yako Mkristo, mapicha yako humu, na umwambia kupe chumba ambacho hakina mapicha usali. Wa ila ikishindikana sali hivyo hivyo, wallahu alam.